Majina naitwa Winnie Richard Ayo, ni Miss Kilimanjaro 2018 2019. Dhumuni la kufanya project hii ya Say No to Teen Pregnancy ni kwa ajili ya kutoa elimu mashuleni, kugusa watoto ambao wapo katika umri mdogo, kuweza kusimama katika ndoto zao na kuweza kutimiza malengo yao wakiwa kama wadogo. Tuwafungulie mwanga na njia ili wajue wapi pa kuanzia wao wakiwa kama vijana mpaka kufikia katika malengo yao. Tumeamua kugawa pedi na sio kitu kingine kwa sababu kwanza huku ni vijijini, kuna baadhi ya watoto ambao wakiwa katika siku zao wanashindwa kufika shuleni just kwa sababu wanavaa vitambaa hivyo. Kwa hiyo mtu inakuwa hana confidence ya kufika shuleni kwa sababu ya kile kitambaa anachokivaa. Ndio maana tumeamua kugawa pedi, lakini pia wazazi wao wenyewe sidhani kama yani wengi, baadhi ya wazazi wengi wana ile uwezo wa kuweza kuwanunulia watoto wao pedi. Ndio maana tumeamua kufanya hivyo. Yani so wazazi wengi ambao wanaweza kumudu kuwanunulia watoto wao pedi wakiwa katika siku zao. Ndio maana kwanza, cha kwanza serikali nadhani kwanza ile tatizo wangeanza kutoa elimu mashuleni kuhusu kijana na ndoto. Mtu akijua ndoto zake sidhani kama atashawishika kufanya yale mambo ambayo atamzuia kufikisha ndoto zake. Serikali ingetoa ajira nyingi sana kwa vijana ili kuweza kutokomeza swala hilo, pamoja na inahitaji hizi elimu za mtaani hivyo. Yaani ajira ziwe nyingi pamoja na elimu kuanzia mashuleni pamoja na mtaani. Kwa sababu naamini kazi hizo nyingi zinafanywa na vijana ambao wana nguvu na sio wengi wanakuwa hawasomi au wanapenda, wengine wanafanya tu basi kujipatia kipato. Kwanza cha kwanza anatakiwa ajiamini, alafu ajue anataka nini kwenye maisha. Ukishajua kitu gani ambacho unakitaka na kukitamani na kukipenda, lazima tutafikia malengo. Lakini pia wazazi wanatakiwa wasapoti watoto wao sana sana, haswa wa kike. Maana tatizo linaanzia kwa waandaaji. Na kisema hivyo waandaaji kwa sababu gani? Mimi naamini Miss akishamaliza kuvalishwa taji na nini, kuna zile project ambazo unatakiwa azifanye. Kwa hiyo ukisimama vizuri na mwandaaji wako, programu zako zinafikia mbali. Kwa mfano mimi ungekuta nimeshaanza tokea muda mrefu sana. Lakini kutokana na yani waandaaji wenyewe kuwa na mambo mengi, alafu mwenyewe nilitamani kufikia kufanya vitu vingi kwa muda ule ambao nilikuwa na taji na bado title ilikuwa ipo kubwa, lakini ilishindikana kutokana na waandaaji kuwa busy na nini na nini. Lakini nashukuru Mungu nimefanya hivi na tutaendelea kushirikiana na watu wengi. Kwa mtu yote yule ambaye atakayetaka kuguswa kushirikiana na sisi tunamkaribisha sana hivyo.
Hii ni taasisi au ni kundi tu mmeamua kujiunga?
Ni kundi tu tumeamua kujiunganisha hivyo. Yeah.
Na labda kwa upande wako, kwa upande wa Miss Kilimanjaro, mwaka huu una mpango wote wa kuendelea mbele zaidi Miss Tanzania au dhamira yako ni
Hapana, mwaka jana nilifanikiwa kufika mpaka kanda and nilikuwa kwenye top 5 na nikaishia hapo kwa sababu alikuwa anachukua top 3, kwenye wale top 5 tukabaki wawili. Ila nilitamani kufika mbele sana kwa sababu ndoto si nilitaka niwe zaidi ya hapa, ila ilishia hapo na sitarajii kama nitaendelea tena na haya masuala. Nataka kwanza ni settle, nifanye kazi kwa bidii hivyo na kuendelea kusoma. Yeah, hivyo.
role model wako ni?
Nampenda Nancy. Nancy Sumari.
Okay.
Yeah.
Kwa nini?
Cha kwanza ambacho kinanifanya nampenda, naamini nimefanana naye. Kama ananisikia, aniangalie mara mbili. Alafu kitu kingine ananivutia kwanza ni Loki, ni mtu ambaye hachuji, anafanya vitu vyake kiakili zaidi. Yaani kuna vitu vingi sana nikimtazamia najiona ni kama mimi hivyo.
Okay. Na mwingine?
Jokate.
Kwa nini?
Basi ni mmoja ya Miss ambaye kwanza bado yupo kwenye jina, yani yupo kwenye title yake, naye ni mchapakazi, anafanya kazi kwa bidii sana sana hivyo mpaka kupewa ukuu wa wilaya na mkuu wa nchi sio kitu kidogo. Kuna kitu ambacho amekiona na sisi ambacho kama vijana tunakiona kwake. Kwa hiyo nampenda sana Jokate.
Ukikutana na Jokate leo utamwambia nini?
Nikikutana na Jokate nitamwambia nini? Kwanza nampenda, hicho cha kwanza. Alafu pia ningemkaribisha Kilimanjaro aweze kuongea na vijana kama sisi ambavyo tunafanya, kwa sababu katika hii wilaya ya Rombo yani imelala sana. Yani imelala sana. Kama alivyoweza kuinua Kisarawe, Naamini pia labda akaweza kukanyaga katika hii ardhi ya Rombo, vitu vingi sana vitabadilika kupitia yeye.
Kwa jina naitwa MEYECY Lyimo, ni mtendaji kata ya Alen. Sisi tuliamua kufanya hii event kwa sababu tulikuwa tunaona changamoto za watoto wa kata hii, kwa sababu mimi ni mtendaji wa kata. Kata hii ni kupata mimba shuleni. Kwa hiyo tukaona tukifanya event kama hii itaweza kuhamasisha wao kuwa makini, kwa sababu tunawapa elimu ya kujitambua, kuhamasisha kujitambua ili kuepukana na kupata hizi mimba. Lakini pia programu hii tume-aim katika kupunguza mimba, lakini pia ni endelevu kwa sababu tunategemea baada ya muda kidogo tutengeneze kama kikundi ambacho kitakuwa kinawasupport ya watoto elimu, kwamba hata baadaye wakimaliza masomo yao ya form 4 kuwa kuna uwezekano wa kupata elimu ya advance hapa hapa kuliko wakafaulu afu wakashindwa kuchaguliwa kutokana na uhaba wa shule za Rombo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni endelevu, lakini aim ni kwa ajili ya kuinua watoto wa kike na kuwasaidia, kuwapa moyo, kuwaambia kwamba tuko pamoja katika kupambana na kuondoa mimba na vitu vingine kama hivyo na changamoto wanazopitia. Ni pedi kwa sababu ukiongelea mwanamke unamuongelea yeye na, yani nikimwongelea msichana namuongelea msichana pamoja na ule mfumo wake. Kwa hiyo tusingeweza kuja tukawapa labda vifaa vingine kama labda vya kinga au nini, kwa sababu ni wanafunzi, wapate pedi. Na pedi pia tulikuwa na hamasa ya kuitoa kwa sababu tukifuatilia kuna siku kama 4 mpaka 5 wanafunzi wengi wa kike wa shule za vijijini wanakosa masomo. Hii inatokana na wao kukosa pedi za kujikimu kuja shule. Kwa hiyo tukaona tuwafichie ile aibu kama wasichana wenzao, tuwape zile pedi. Ila hii miezi ya mwanzo waweze kuja shule, tukiwa tunaangalia mpango mwingine endelevu wa kuwasaidia kuendelea kuja shule mara kwa mara kuhudhuria masomo kama vijana wa kiume. Changamoto ni hali ya uchumi. Unajua serikali inaweza ikawa imepunguza, lakini hali ya uchumi kijijini ni ngumu kidogo. Umeona? Kwa hiyo inawezekana serikali imepunguza, lakini bado kile kipato wazazi hawawezi kukipata. Kwa hiyo sisi tumewezesha hizo pedi za siku chache, baadaye tukiwa tunaendelea mpango endelevu ambao labda wanaweza kuwa wanaweza kununua kwa bei rahisi zaidi ya ile ambayo ipo kwa ajili ya serikali, au wakapata wadhamini ambao watakuwa wanaweza kuendeleza zaidi na zaidi, kwa sababu ni kijijini kiukweli. Kutoa 2000 kununua pedi ni issue kubwa sana. Mzazi mwenyewe anaweza kaa kwa siku anaingiza 2000. Sasa atampaje 2000 mtoto wake akanunue pedi? Kwa kweli kama jamii tunapofeli ni kuwapa tu watoto elimu ile ya kujitambua. Tutakapokuwa tunapata muda wa kuwapa elimu ya kujitambua zaidi na zaidi, na uhakika watajitambua na wataweza kutokomeza hili. Lakini pia ningeomba serikali itusaidie kuwe na sheria kali za, yani sasa hivi kuwe na sheria ambayo mwanafunzi ambaye anauelewa akipata mimba ashtakiwe, mwanafunzi ashtakiwe akiwa amepata mimba, lakini pia yule alompa mimba ashtakiwe. Lakini pia tupate ushirikiano kutoka kwa, yani kuwe kuna ushirikiano mkubwa zaidi, kwa sababu saa nyingine unakuta mwanafunzi kapewa mimba, mtu alompa mimba katoroka, labda huyo mtu alompa mimba katoroka, lakini anashirikiana na baadhi labda wa viongozi, labda wanaohusika labda kuwakamata. Kwa hiyo serikali tusaidie kubana sana ile swala, kwa sababu Rombo kwa kweli kunaongoza, kuna wanafunzi wengi sana wanapata mimba.
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu, povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.